Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tutakwenda kuangazia miongoni mwa maradhi hatari sana katika maisha na afya ya mwanadamu, hasa maradhi ya sickle cell, maradhi ambayo mara nyingi sana hupelekea mwanadamu kuwa na pungukiwa au kukaukiwa kwa damu mara kwa mara, hasa tu apata kijihoma kidogo, basi haraka damu hukauka na kuhitajika haraka msaada wa kuweza kuongezewa damu ili maisha yake yaweze kuendelea. Lakini pia ni maradhi hatari kwa sababu yana haya muda wote yanaweza kupelekea mauti kwa huyu mwanadamu ambaye mwenye maradhi ya sickle cell. Na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anakwenda kuungana naye hivi punde kwenda kuyatazama maradhi ya sickle cell ni maradhi ya namna gani, lakini pia madhara yake ni yapi, lakini pia viashiria vyake ni vipi na zipi dalili zake. Ikiwa utaziona hizo, basi moja kwa moja unapata sura kwamba kujua mimi tayari ni muhanga wa maradhi hayo ya sickle cell. Muda huu ni salam Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya bora kabisa. Lengo kubwa ni kutaka kila mmoja aweze kujikagua hapo alipo, ama yeye au mwanaye, huenda tayari ni muhanga wa maradhi ya sickle cell. Ili na nini namna ya kufanya ili uweze kujinasua dhidi ya maradhi hayo, basi fursa pia ya kuweza kujua hayo inapatikana hapa hapa katika meza yetu, katika studio yetu, katika kipindi chetu hichi. Unaweza ukavuna mengi kabisa. Cha msingi ni kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, yapo maradhi ambayo ni muhanga kiukweli kwa jamii zetu, maradhi ya sickle cell.
Yallah. Sah.
Lakini bahati mbaya sana kuna watu wana maradhi hayo lakini hawayajui kama hivyo wanavyoumwa maradhi hayo ni maradhi ya sickle cell.
Sikoseli.
Sasa kwanza nataka tufahamu sickle cell ni nini, na baada ya kujua sickle cell ni nini, pia ukatufahamishe ni vipi viashiria na dalili za uwepo wa maradhi ya sickle cell kwa mwanadamu, ikiwa tu ataziona dalili hizo au viashiria hivyo.
Sah. Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapolizungumza suala la sikosel tunazungumza ni janga la dunia, na inaposemwa sikosel huwa mustalahun shai'un yushiru ila faqri dami lmanjali.
Yallah.
Kimaarifa tunasema mustalaha wa neno sikosel Shai'un ni neno ambalo limeenea sana, lakini neno hilo yushiru ila faqri dami lmanjali, inapelekea au inaashiria kwa yule mtu mwenye tatizo la kukaukiwa sana na damu, hasa inayotokana na seli zake, kwa maana chembe chembe kuwa hazipo katika utaratibu ulio kamili biidhnillah. Kimaarifa wanaita sickle cell disease, ambayo ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu. Wa huwa tirabun warathiyu fi dami, lakini kadhalika nalo ni jambo ambalo linapelekea, yani ni maradhi ambayo mtu anayarithi kutoka katika familia yake au kwa wazazi wake. Yuaddi ila takawun khalaya dami lhamrai ala shakli lmanjani, hii inapelekea kuzitengeneza zile chembe chembe katika mwili wake zinakuwa katika umbile la manjani. Tukizungumza manjani, maana yake zile seli zinakuwa katika umbile wa mwezi ambao haujatimia.
Ala.
Yani kuna wakati mwezi unaona upo nusu, yani ile duara lake halikamiliki.
Maanake zile hauja nusu halikamiliki.
Basi ndipo seli hizi nazo zinakuwa katika utaratibu huo.
Maanake zile red blood cells
Sah, taib, zinakuwa zina umbo la mwezi ambao haujakamilika, yani hilal, kama mwezi muandamo vile, ndio zinakuwa katika hali ya namna hiyo.
kamilika.
Mimma, hili ni jambo ambalo yamnauha min hamli loksijaina, inazuia kubeba oxygen tena bikafaatin, kwa utendaji uliokuwa mzuri. Kwa hiyo zile sel zikiwa katika umbile la mwezi ambao ni mwezi muandamo, basi inapelekea kutoweza kubeba oxygen kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa. Wayusabib mashakil, kwa hali hiyo husababisha matatizo sihia ya kiafya adida, tena matatizo hayo mengi sana. Mfano wa mtu kuwa na tatizo la maumivu makali ya mwili mzima, yani mwili mzima unauma sana. Lakini kadhalika na vile vile kupungukiwa damu kwa nyakati nyingi sana, yani kila mara anakuwa ni mtu ambaye ana tatizo la kupungukiwa na damu. Wa ziyadatu khatari lisabati biludwa, lakini kadhalika na kuzidi kwa mtu huyu hatari ya kuwa na infection mbalimbali katika damu yake huyu mwanadamu. Kwa unakuta kwamba ni tatizo zito sana, na ni jambo ambalo kama mtu atabaini analo au kabaini mwanaye analo, basi ni jambo ambalo linahitaji sana watu kuchukua hatua za maksudi kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tabi'atul maradhi, yani sababu ya maradhi yenyewe ni nini, au tabia ya hayo maradhi huwa ni nini? Tunasema sababu lmaradhi, sababu ya maradhi yantaju an taghyiri fi burtini lhaimoglobina fi khalaya dami lhamra, inapelekea mabadiliko ambayo yanaweza kupatikana katika protein, lakini protini ambayo hemoglobin inayobeba hemoglobin, kwa maana mifumo ya hewa ya oxygen, hasa fi khalaya dami lhamra, katika zile chembe chembe nyekundu za damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naona majambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo tunahitaji kuyajua maradhi ya sickle cell na kujua namna gani basi watu wanaweza kujitibia maradhi haya, badala ya kuwa zile red blood cell kuwa ni zile ambazo zilizo katika mfumo wa mwezi mwandamo, basi ziwe za duara katika hali ambayo itapelekea tatizo kuwa limekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Limekwisha.
Sasa miongoni mwa mambo shaklul khalaya, tunapoizungumza umbile ya zile chembe chembe nyekundu, khalaya dami lhamrai salima takunu mustadira, siku zote yani zile chembe chembe ambazo za damu zenye asili ya chembe chembe nyekundu zikiwa ziko salama na zikawa hazina tabu, basi umbile lake linakuwa la duara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu mwenye sickle cell haziwi za duara, zinakuwa nusu duara. Sasa hii zinaweza kuleta shida sana kwa huyu mwanadamu. Lakin fi hadha almaradhi, lakini kwa mtu ambaye mwenye maradhi haya, Tattakhidhu khalaya dami, yani hujitengeneza kwa maana zile chembe chembe nyekundu za damu hutengeneza umbile linaitwa manjal au harfi C, hujitengeneza kama vile umbile la mwezi ambao haujakamilika au kama herufi namba C, ndio linakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo chembe chembe nyekundu zikiwa katika mfumo huu zinakuwa kutembea kwake ile hemoglobin inakuwa chini, matukio ambayo yanapelekea oksijeni inakuwa chini. Hapa sasa huyu mtu anajikuta katika mashaka makubwa sana, kupungukiwa na damu, kuwa na maumivu makali mwili mzima, mifupa nayo kuwa hatarini wakati wote na mfano wa hayo. Kwa hiyo ni maradhi hatari ambayo inayotakiwa kabisa kwa mtu kuchukua juhudi za maksudi. Lakini kuna vitu vinavyoitwa kaifiatul isaba, kwa maana kuna vile vikaifia, kwa maana vitoshelezo vya mtu alosibiwa na madhara haya. Yatasababu shaklu lmanjaniyu lilkhalaya fi insidadi alawiyati damawiyati lsaghira, yani zile chembe chembe nyekundu zinapokuwa katika mfumo wa herufi C, basi hii inapelekea kuziba mishipa midogo midogo ya damu, kwa sababu zinakuwa zinatuama zile. Sasa ikipelekea mimma yaiqu tadafuqi dami lghani biloksijena, jambo ambalo linaleta tabu sana ya zile chembe chembe kubeba oksijeni na kusafirisha katika maeneo hayo, hasa ila ansijati ljismi wal a'dha, kupeleka katika tishu zote zilizo katika mwili na hata katika organ zilizo katika mwili wa huyu mwanadamu. Ndio unakuta mtu anapata shida, anapata madhara na inawezekana ikawa ni sababu ya kumpelekea mtu akakosa uhai wake katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika taathiru ala aljismi, huleta athari katika mwili pindi ambapo seli zinapokuwa katika mfumo wa harfi C. Hadha alinsidad, kwa maana mishipa midogo midogo inapoziba, yuaddi ila nubati alamin hadda, inapelekea sa mtu kuwa na maumivu makali kabisa ya mwili mzima. Turaf, ambayo haya hufahamika binubati lalami lmanjali au lazmat, hutambulika ya kwamba ni maumivu makali ambayo yanatokana na mifumo ya sel kuwa hazipo katika utaratibu wake. Na hii sasa talifu ladhai wa faqru dam, itapelekea viungo kupoteza utendaji wake na hata wakati mwingine kukaukiwa sana na damu katika hali za namna hii. Wallahi, haya ni maradhi hatari sana ndugu yangu. Utapojiona maradhi haya unayo, basi kuna haja ya kuchukua juhudi za maksudi kabisa kuweza kupata matibabu mujarrab. Biidhnillah, sisi tunamshukuru Allah, hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, tunayo dawa mujarrab kabisa ambayo inayoweza kufanya suala hii, inaitwa Almanjali. Dawa hii mujarrab inaitwa Almanjali, ni mujarrab sana kwa ajili ya kutibia maradhi haya ya sickle cell biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende tukatazame kwa uchache al-a'radu shai'a, viashiria vilivyo enea sana, yani vinavyojulikana kwa haraka sana kwa mtu mwenye maradhi ya sickle cell. Kiashiria cha kwanza, nubatu alamin, ni mtu kuwa na maumivu makali, yani alamun haddun mufajiun fil atrafi aldhahari au sadri yumkinu an tastamira liayam. Anasema ni mtu kuwa na maumivu makali, tena maumivu hayo yanakuwa mufaji, yanakuja ghafla, yani ghafla mtu anasikia maumivu makali, haswa fil atrafi wadhahar, katika ncha za vidole na hasa katika sehemu ya mgongo wake. Mgongo unakuwa unauma sana na ncha za vidole zinakuwa na maumivu makali, au sadr, au kadhalika kifua nacho kinakuwa kinabana sana. Yumkinu an tastamira liayamin, hali hii inaweza ikaendelea kwa mtu huyu kwa masiku kadhaa, akawa anabanwa sana na kifua, maumivu makali katika sehemu za atraf, mikono, lakini kadhalika na maumivu makali katika sehemu za mgongo. Akawa ni mtu anasibiwa na athari ya mashakili haya kwa masiku kadhaa. Ni ishara ambayo inakwambia inawezekana hapo ulipo una tatizo hili la faqru dami, kwa maana tatizo la Sickle cell.
Sickle cell.
Allah akulinde wewe pamoja nasi na Allah akuponye wewe pamoja nasi pindi ambapo unapotumia dawa mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini kiashiria cha pili, at-taabu wal-i'ya, ni mtu kuchoka sana na kupoteza nguvu ya mwili. Yanaweza ukawa unajisikia mwili unachoka sana na unapoteza nguvu ya mwili, ni ishara za uwepo wa maradhi ya sickle cell. Natijatan linaqsi khalaya dami lhamrai salima, na kuchoka sana kwa mwili au kuona mwili unapoteza nguvu, hii inatokana na kupungua uzalishaji wa zile red blood cell zilizo salama. Kwa maana uzalishaji wa zile sel nyekundu ambazo zilizokuwa salama, maana yake ikiwa mwili utazalisha red blood cell ambazo hizi zisizokuwa salama, maana yake sasa utaona mwili unakosa nguvu na unachoka sana katika hali za namna hiyo. Kwa yoyote mwenye maradhi ya sickle cell, hivi ni viashiria ambavyo vimeenea sana na vinatambulika kwa haraka kwa watu hawa. Lakini kiashiria cha tatu, al-yarqan. Yarqani ni nini? Isfiraru ljildi, ni pale ambapo utapoiona ngozi inakuwa manjano, au bayadul ainain, au kadhalika utaona macho yanakuwa meupe sana, bisababi tahalluli khalaya dami lhamra, na ni kwa sababu ya zile seli zenyewe zinakuwa zinagandamana katika maeneo fulani, hivyo zinatengeneza, unaona ngozi inakuwa manjano, au kadhalika utaona macho yanakuwa meupe sana.
Fulani. Macho yanakuwa meupe.
Sababu ni hizo za seli hizi zinakuwa hazijatimia, kwa hali hiyo zinakuwa katika maumbile si hivyo, zinaweza kuleta athari katika mwili wa mwanadamu. Lau kama utajiona katika hali ya namna hii, ngozi inakuwa manjano, lakini kadhalika ukajiona macho yanakuwa meupe sana, basi kadhalika fanya haraka sana kufanya vipimo ili ufanye kilicho sahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kiashiria kingine, tawarum mulimun, kwa maana ni mtu kuwa na uvimbe, lakini uvimbe unaoambatana na maumivu. Tawarum fil yadain, kwa maana mtu atakuwa mikono inavimba inajaa, walqadamain, na nyayo nazo zinajaa, bisababi insidadi alawiyati damawiya, na hii ni kwa sababu ya kuziba au kublock mishipa ya damu, kwa sababu hii seli zinapotembea zinakwama. Kwa kuwa zinakwama, manake zikigandamana katika maeneo hayo zinaziba.
Tengeneza vimbe.
Baada ya kuziba katika hali hiyo, sasa kiungo au viungo vinavimba na vinaambatana na maumivu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yote yule ambaye atakayejiona katika mazingira haya, ni vema zaidi ajitahidi sana kupata vipimo ili atambulike nini mushkili wake na aweze kufanya juhudi za maksudi kwa haraka ili kujipatia dawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria kingine ambacho cha mwisho nakieleza leo, ziyadatu khatari ludwa, ni mtu kadhalika kuzidi kwake hatari ya infection za aina mbalimbali zinazoweza kupatikana katika damu ya mtu huyu. Talifu tahal, moja katika hayo ni kuharibika au kufa kabisa au kufeli kwa bandama ya huyu mwanadamu. Alladhi yalabu dauran fi difai anil jismi dhidda aludwa, ambayo bandama moja katika kazi yake ya msingi huwa inafanya kazi ya kupambana na infection mbalimbali katika mwili wa huyu mwanadamu na kuulinda mwili wa mwanadamu hasa kutokana na infection ambazo zinaweza kutokea katika damu ya huyu mwanadamu.
Mbalimbali.
Sasa tahal ambaye ndio mlinzi bora kafa, unatarajia kunatokea nini? Kwa hiyo mtu anaweza kupata mashakili kama haya dhidda aludwa wa yazid fi khatari alisabati biha, na kutakuwa na hatari ya mtu kusibiwa na infection za aina mbalimbali.
Ni hatari kubwa.
Ndio utaona mtu anakuwa na maumivu makali, damu zinakauka mara kwa mara, basi wakati mwingine pumzi zinakuwa za tabu, kila unapomgusa katika mwili wake ni maumivu tu makali. Tunaomba Mwenyezi Mungu awaponye wale wote ambao wanaosumbuliwa na maradhi haya, na tunaomba Allah ajalie asbabu ya dawa hii inaitwa Almanjali iwe ni mujarrab kabisa kwa ajili ya Kumaliza tatizo la kila mwenye maradhi ya sikoseli kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma Allahumma amin. Allahumma amin.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka unapoyajua maradhi yako, basi kimbilia palipo na tiba ya maradhi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu yangu ambaye umeteseka kwa maradhi haya sickle cell kwa muda mrefu sana, huenda pia unayo maradhi haya lakini haujajua kama huenda unachokiumwa wewe ni maradhi ya sickle cell. Basi tumia darasa hili ama kipindi hichi kama ni x-ray kwako, ambayo itakupa fursa sasa ya kwenda kujikagua kwa daktari ili daktari aweze kukupa majibu yaliyo sahihi. Kama ambavyo umesikia, ili sickle cell ipatikane, maana yake zile red blood cells zinapoteza lile umbile lake la duara, linakuwa liko nusu duara au nusu upinde unavyouona vile. Basi ndivyo inapelekea mwanadamu huyu kupata maradhi ya sickle cell. Hatimaye sasa kupelekea mwanadamu akawa anapata maumivu makali ya mwili. Mara ukisikia maumivu makali ya mwili mara kwa mara, unapaswa kwenda kujua afya yako nini tatizo. Lakini pia unapoanza kuona pia mwili wako unachoka sana katika nyakati mbalimbali, basi una umuhimu mkubwa wa kwenda kwa daktari ukajue afya yako shida ni nini. Lakini pia unaweza kuona ngozi yako inakuwa ina rangi ya njano au macho yanakuwa meupe sana, basi pia bado inakupa viashiria kwamba nenda kwa daktari ukapime ukajue tatizo lako ni nini. Huenda unaweza ukajinasua katika maradhi haya ya sickle cell. Huenda unateseka kwa maradhi haya kwa muda mrefu, lakini haujagundua tu kama dalili unazosikia na maradhi unayoumwa ni sickle cell. Lakini kupitia darasa hili inawezekana ukajua kwamba rasmi mimi nina maradhi haya ya sickle cell, na kubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kunusuru na kunasua dhidi ya maradhi, kwa sababu ni maradhi hatari sana, maradhi ambayo unaweza ukalala vizuri ukaamka mara homa tu kidogo, basi damu inakauka mara moja, hali ambayo ni hatari. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanaamka wanalala vizuri, wanaamka tayari mikono imejaa, miguu imejaa, lakini pia inaambatana pia na maumivu. Hali yote hii kwamba ni hatari na kukupa viashiria kwamba bila shaka wewe ni muhanga wa maradhi ya sickle cell. Huenda miongoni mwao na wewe ukawemo. Nini cha kufanya ni kwenda kwa daktari ukatazame hiyo hali ili uweze moja kwa moja kujinasua dhidi ya mtego huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yangu maneno ni kwambia kwamba tunapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Cha kufanya unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo, kupitia kwa WhatsApp au ukapiga simu kwa WhatsApp, ukapiga simu ya kawaida, ukatoa message ya kawaida, ukasikilizwa, ukashauriwa, ukapewa mwongozo uliokuwa bora wa nini cha kufanya ili kheri ziweze kupatikana. Na yote kwa yote, maradhi haya sickle cell ni maradhi hatari sana. Usikubali kabisa kuishi na maradhi yako, kwa sababu yanaweza kuhatarisha maisha yako muda wowote ule. Langu kwambia tu, fika ofisini kwetu hapa upate huduma zilizokuwa bora kwa dua za aina mbalimbali, bila kusahau mkono wa Idi ndiyo mpango mzima. Na wale ambao ni maradhi ya tezi dume, pia uchanganuzi wake kuweza kuondoa maradhi hayo kwa 100% unapatikana hapa ofisini kwetu. Bila kusahau wenye maradhi ya macho ambayo presha ya macho, mtoto wa jicho, au wewe una maradhi ya glaucoma, trachoma, jicho kavu na mfano wa hayo yote hayo, matibabu yake yanapatikana kwa 100% hapa ofisini kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kupitia namba hizo hapo ili upate yaliyokuwa bora, na huduma iliyokuwa bora inapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira saa 2 asubuhi mpaka 10 jioni. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lifuatalo ni tangazo.
Haya
Haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa.
li zi sa
Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana.
wa wa
Na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
kana jicho na li kubwa
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako.
hako sa pa
Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako.
madi
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
cho cho ma cho we na zi go
Aramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako.
ji sha ko
Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi.
li ra
Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote munakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.